Check is of 960 million Kenyan shillings.
Ilikuwa afueni kwa familia zilizoathirika na mizozo kati ya binadamu na wanyamapori kote nchini baada ya serikali kutoa shilingi milioni 960 kwa fidia. Rais William Ruto aliyekuwa katika eneo la Rumuruti, kaunti ya Laikipia kwa uzinduzi wa mpango wa fidia, alihimiza Wizara ya Utalii kushirikiana na wabunge katika kaunti zilizoathirika na kuharakisha shughuli ya usaili ili fedha hizo zitolewe kwa familia 7,000 zilizosalia.
Almost 7,000 cases that have already been verified. My instructions are we should compensate those people in the next 60 days. We shouldn't wait for another one year so that we can ensure that we build confidence between the public and conservation.
Wakati huo huo, ametoa wito kwa Wizara ya Utalii kuharakisha utambuzi wa misitu na kuanza mchakato wa kuweka nyua za umeme katika mbuga ya wanyamapori, huku kaunti ya Laikipia ikitarajiwa kunufaika na ua wa kilomita 100 kwenye hifadhi ya wanyamapori ya Lariak ili kukabiliana na vifo vinavyosababishwa na wanyamapori pamoja na kuzuia uharibifu wa mazao na mali.
Hatuwezi kubali wanyama waue watu, hata kama wanatusaidia kwa utalii. Hiyo utalii ni ya kusaidia sisi tukiwa uhai. Kwa hivyo watafunguliwa barabara kidogo tu ya kupika hapo Samburu, lakini wanyama wakae kwa msitu na sisi tukae kwa reserve. Tumekubaliana?
The fencing program that you launched earlier on is critical to keeping animals in their home and wananchi at their homes.
Kwanza ulitufugia ndovu za ile Marumanet, ukaweka hiyo fence, na leo hii umelaunch ile fence ya pale Lariak Forest, na sasa watu wakulima wataendelea kupata riziki yao, kwa sababu sasa ndovu zitakaa kwao na wananchi watakaa kwao.
Vilevile alisema wanapanga kuajiri walinzi 1,500 wa misitu. Fidia hiyo itashughulikia vifo, majeraha, uharibifu wa mazao na mali uliosababishwa na wanyamapori katika kaunti 6.
Kuanzia Jumatatu tunaajiri game rangers ama askari wa wanyama 1,500 wapya. Na amri yangu ni kwamba zile counties ambazo ziko na shida hii ya mbuga za wanyama kama vile Laikipia wapatiwe affirmative action, wawe na vijana wengi zaidi kuliko zile counties zingine.
Ni hapo ambapo alitoa onyo kwa majangili wanaozua ghasia katika eneo la North Rift.